Ikolomani kumekuwepo na maandamano ya mara kwa mara, wakazi wameandamana na vile vile kumekuwepo na makabiliano baina ya wakazi na polisi. Kumeripotiwa vifo 4 tayari, na haya yote ni kufuatia agizo la serikali ya kwamba wakazi wanastahili kuhama. Tunazungumzia maelfu ya wakazi, tunazungumzia 800 households wanastahili kuwa wanaondoka katika shamba la ekari 337 ambalo serikali inasema kwamba wameweza kubaini kwamba kuna dhahabu ya takriban shilingi bilioni 683 kunradhi, na hivyo basi wakazi wanastahili kuhama. Ni swala ambalo wakazi wameshikilia kwamba wao hawataweza kuhama mashamba ambayo wanasema ni mashamba ya mababu zao. Miongoni ambao wale ambao wanastahili kuwa wanahama eneo la Isulu, Bushangala, eneo bunge la Ikolomani, ni mgeni wetu siku ya leo Amos Liyayi ambaye ni mwakilishi wadi eneo hilo. Wacha tuweze kuzungumza naye Amos, tukizungumzia mambo ya gold mining. Mwanzo ni wewe mwenyewe unatoka eneo la Isulu, Ikolomani, eneo gani haswa? Maana kuna Isulu na Bushangala ambapo watu wanastahili kuwa wanahama.
Ya kwanza mi ni Amos Liyayi Mnasia, nikiwa nawakilisha vijana katika bunge la Kakamega. Mimi natoka mahali inaitwa Shichinji.
Shichinji.
Ukiwa kwa msikiti Isulu unateremka unaenda Shichinji mahali gold mining inafanyika. Kwa shule ya primary hapo ndio nilisoma. Na tumeangalia ile mining map, wamesema watafika kule wakiondoa wakazi, na huko ndio nyumbani ambapo watu wengi ambao wamenizaa, wamenilea wanatoka kule. Ndio kwa sababu nimeonelea nisichukulie hii jambo kirahisi, pia mi nitoe sauti yangu ndio wakazi wajue mi niko nao. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii, tumejua kuna vijana wale walishikwa.
Kabla hatujafika hapo, wewe kama mkazi wa Shichinji,
Yes.
wakati unaposikia gold mining kwako ina maana gani?
Wakati tumekuwa changa, tumekuwa tukifanya kilimo kwa zaidi ya muda mrefu sana, lakini huko kitambo hakukuwa na gold mining ile ambayo iko sasa hivi. Ilikuwa watu walikuwa wanaamka tu wanaenda mtoni na hizi karaya, wanatoa kidogo, wanauza, wanapata chakula. Sio kama siku ya leo ambapo ukitembea mita kidogo unapata shimo linachimbwa. Ukienda mtoni unakutana na watoto wanapeleka mama zao kuosha dhahabu. So mambo yamebadilika. Ni kama sasa kila kijiji Ikolomani iko na shimo ya dhahabu, na dhahabu inasaidia wale wakazi, wanasomesha watoto wao, wanapata chakula cha siku, na pia inawasaidia kukuza uchumi wa areas zile, nasema kama Shichinji, kuna watu wa Manse Kiosks kwa sababu ya gold mining na vitu zingine.
Tukiangalia kwa asilimia, tunaweza kuwa tunasema ni asilimia kama ya wakazi wangapi Ikolomani ambao wamejihusisha na hii kazi ya uchimbaji dhahabu?
Tunaweza sema ni asilimia kama 60, 60, 70 hapo, 60 na kitu ya wakazi ambao wanatumia dhahabu kujikimu kimaisha, ambao ni wakazi wengi sana, na si tu pande ya Shichinji, naenda mpaka Bushangala, different wards ambazo wanatumia gold kujikimu.
Lakini naamini kwamba kuna vile vile kuna baadhi ya vijana ambao hawaendi shule kwa sababu ya wanapata pesa za haraka hapo katika migodi. Labda ni kitu ambacho kinaendelea hadi sasa, ama sasa vijana wameamua wanaenda shule na vile vile wanaendelea na uchimbaji.
Hapo nyuma kumekuwa na changamoto ya vijana kuacha shule kuzamia uchimbaji wa madini. Vile tu pia tumekuwa na vijana ambao wamekuwa wakiacha kwenda shule, siku ya shule wanaenda kupiganisha ng'ombe. Sasa tulijaribu, tukapambana, tukawahamasisha, tukawaambia umuhimu wa kuenda shule, kwa sababu pia kule kuenda kuchimba mashimo kule chini lazima uwe na akili. Kama huna akili ya kuchimba utaenda kuzama kule chini. Ndio kwa sababu tukapambana, wengi wao tuliwatoa kule wako shuleni. Na pia kulikuwa na changamoto la afya. Kuna wageni ambao walikuwa wanakuja wanapata pale wasichana wanawaoa.
Tukapata pia kuna rise ya HIV infection. So tuliingilia pia, tukawahamasisha, tukawasaidia ili wajue kwamba ukikuja kufanya kazi unafanya kazi na ujikinge na ujilinde kwa sababu kuna familia.
Wewe mwenyewe ushaishiriki, ushaienda huko chini kutoa dhahabu?
Sijafaulu kufika kule chini kwa sababu kule chini inahitaji uwe na roho, kwa sababu ni futi kama
Unajua uchimbaji migodi actually hiyo dhahabu, mimi naona kwamba kuna sekta tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanaenda ndani kuchimba, kuna wale wanavuta, kuna wale wanaosha. Wewe ushaihusika katika hali gani?
wala kununua. Sijahusika, lakini niko na watu ambao wako karibu sana na mimi ambao wanahusika. Na hata kwa boma letu tuko na mashimo ambayo yanaendelea sasa hivi kuchimba. Jana nimehudhuria mazishi ambayo kijana alianguka kwa ile shimo pale nyumbani kwetu, na mazishi yalikuwa jana. Sasa mimi pia ni mchimba migodi. Yeah.
So hapo kwenu mko na mashimo kama mangapi?
Tuko na mashimo kama tatu ambayo yanaendelea sasa hivi.
On a very good day, like mnapata kama pesa ngapi?
Dhahabu ukiamka vizuri huwezi kosa kwenda nyumbani na shilingi 5,000. Ukiamka vizuri. Kwa yule mwananchi yule anaenda kununua tu mawe.
Oh, kuna wale wanaendaga tu kununua mawe.
Wanakuja tu kununua. Kuna wale wa kuchimba wanaleta juu, mwenye shimo anawauzia wakazi. Sasa ukichukua kijiko moja uende uoshe, unaweza pata 2,000, 5,000, itakusaidia. Lakini kwa wale ambao ndio wenye mashimo, sasa kama huyu wa kawaida anaweza pata 5,000 kwa siku, sasa mwenye shimo anapata pesa ngapi? Ni pesa mingi zaidi.
Pesa mingi. Na wewe ni mmoja wa wale viongozi na pia wakazi ambao tayari serikali imesema kwamba wanastahili kwa wanahama. Ulipataje habari kwamba kwa sasa ilo eneo lenu kuna dhahabu ambayo ni ya takriban shilingi bilioni 683 inapatikana?
Bilioni. Lilinipata kwa mshtuko kwa sababu sikuwahi jua kuna utafiti ambao umefanywa na ikaweza gundulika kwamba tuko na dhahabu ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 683. Na nikagundua pia juzi kwamba kumekuwa na mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya viongozi bila kuhusisha wananchi ambao ni wenye madini, wenye mashamba. Na hapo nilisikitishwa sana kwa sababu utapata hawa wananchi ambao wanafanya uchimbaji wa madini na wanategemea sana dhahabu. Juzi walipopata hiyo ujumbe kwamba inapaswa waondoke ndio hiyo shughuli ianze, na shughuli iliwapata sana na mshtuko, kwa sababu tukawa na maandamano, kwa sababu hawakuwa wamepangwa ama kutayarishwa mapema. Na najua wangetayarishwa mapema kama miaka 2 iliyopita, hatungekuwa na maandamano pale Ikolomani.
Wewe hiyo habari wewe ulipataje ama ulisikilia wapi?
Ilinishtusha, lakini nikaipokea nikijua kwamba kama serikali
Mlikalishwa kama jamii mkaelezwa ama ulisikia kutoka kwa vyombo vya habari?
bado, mimi kama kiongozi nilisoma kwa gazeti, nikaonea kwa TV. Mimi sijaitwa na mtu yoyote, nikaambiwa area yenyu ambayo mnaishi kuna dhahabu ambayo ni takriban ya shilingi bilioni 683. Mimi nilifanya tu kusikia vile tu wengine wamesikia, lakini sijaitwa na kushiriki mkutano yoyote ya kuambiwa kwamba kuna dhahabu ambayo iko hiyo pesa, bado sijapata. Lakini kama iko, tunakaribisha serikali. Lakini tukikaribisha serikali, tunataka tukae na serikali kwa heshima, kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda amani, tunapenda maendeleo. Kama imebainika tuko na hiyo gold, kumekuwa na mazungumzo ambayo haijahusisha viongozi wote. Wale viongozi wamekuwa wakihudhuria hiyo mazungumzo, ndio tunaanza kujua leo kwamba hata wale wamekuwa wakiandamana wamekuwa wakikaa na hawa wakizungumza, lakini hawajakuwa wakiambia mwananchi. Ndio tunajaribu kurai serikali kwa heshima kubwa iweze kusikiza wananchi, tukae na wananchi afresh, tuanze zile negotiations.
Nimekuwa kule ground na wananchi wanasema wana shida na serikali, lakini ile mbinu ambayo ilitumika kuwafikia ndio hawakufurahishwa nayo. Wangependa serikali ikuje ikae nao direct, sio kupitia kwa viongozi tena, kwa sababu sasa wananchi hawaamini viongozi. Kwa sababu kama kiongozi anaweza kuhudhuria mikutano miaka 3, ndio saa hizi tunagundua kiongozi fulani kumbe alikuwa anakaa kwa mikutano ya kupanga mambo ya dhahabu na haambii wananchi ambao anawakilisha. Hilo ni jambo baya sana.
Sasa hili swala ambalo unasema kwa sasa ya kwamba kunao baadhi ambao wamekuwa wakihudhuria hivyo vikao kwa miaka 3, hiyo umeipata wapi? Ina maana kwa haya mazungumzo ya kuhamisha watu walianza mapema sana.
Haya mazungumzo yalianzishwa kitambo sana. Ndio sasa information inakuja. Mazungumzo yalianzishwa kitambo kutokana kwa ward. Kuna mikutano imekuwa ikiendelea. Lakini sijui kama ni ignorance ya wale ambao wamekuwa wakihudhuria mikutano, hawakujua kile ambacho kitakuja fanyika. Kwa sababu kama wangejua kule mbeleni kutakuwa na shughuli maybe ya kuwatoa wakazi kutoka pande fulani, wapeane nafasi kwa serikali kutoa madini, wangewaambia wananchi wakati, wange prepare wananchi psychologically kwamba kule mbele tujipange, serikali itakuja kufanya hii na hii na hii. Hatulikuwa na maandamano. Lakini hao kunyamaza na kunyamazia inafanya wananchi wako na makasiriko sana na hao. Sasa hii wananchi walalamiki, hawalaumu serikali, wanalaumu wale viongozi ambao wamekuwa kwa mikutano bila kuambia wananchi.
Are you by any chance saying that wakazi wako ready kuondoka iwapo kama mikakati ama njia mwafaka itafuatwa?
Nimekuwa kule na hilo ndilo wamesema. Wamesema haya mazungumzo yakianzishwa upya na hao wenyewe wahusishwe, hawana shida yoyote. Watakaa na serikali, waongee nao, wakubaliane, wajue the negative na positive, na wenyewe wataamua. Wananchi hawana shida sasa hivi. Wako na shida na viongozi ambao wamekuwa wakikaa kwa mikutano na hizi kampuni na hawajakuwa wakiambia wananchi. Hivyo ndio wananchi wanasema.
Lakini sasa juzi tumekuwa huko Ikolomani. Kulikuwa na maandamano. I think ilikuwa siku, it was on Thursday.
Thursday.
Thursday. Kulikuwa kuna maandamano na sisi mpaka hata wanahabari tulikuwa harassed, wenzetu walikuwa assaulted, wakaumia. Kamera zetu zikaharibiwa. One of our colleague wa one of the media house, kamera yake ilienda, laptop ikaenda, simu ikaenda. Na hii yote ni kwa sababu wakazi walikuwa wamekasirika sana, na wao wanasema kwamba watashikilia mashamba ya mababu zao, hawako tayari kuondoka. Mimi naona ni tofauti kabisa kile ambacho tunatuambia sasa hivi ni tofauti kabisa na kile kitu kiko ground.
Ya, ni ukweli. Unajua ukiwa na mgonjwa hospitali, awe kwa hospitali kama miezi 6, ifike mwaka, unaangalia hali yake, huwa inakuambia maybe kwa akili, huyu akiniacha nita behave kivipi? Na in case asiniache abaki hapa nitakuwa namna gani? Ni kama tu ile hali iko Ikolomani. Hawa walipata mshtuko. Wangekuwa wamepangwa mapema na hawa viongozi, ile mambo ambayo wanahabari walipitia ile Thursday, sidhani kama ingetokea. Ilikuwa kushtuka. Na mimi nachukua nafasi hii kuhimiza wananchi, wanahabari wakija, hao sio maadui wa wananchi na si maadui wa serikali. Hao ni watu neutral. Wanachukua tu ujumbe wenyu na wanachukua ujumbe wa serikali ili tuweze kujua ukweli uko wapi. Waweze kulinda wanahabari na pia wasipige askari, kwa sababu askari hao wanaletea sisi usalama. Wakiumiza askari, waondoe askari. Hiyo ndio wakati wanapatia magaidi na majambazi nafasi ya kuvamia wanahabari na wananchi. Sasa nawahimiza wananchi kwa sasa hivi waweze kutulia, wakae na serikali. Sisi tunahimiza serikali irudi chini, ikae na wao direct, zile familia 800 bila brokers. Wale familia 800 ikae nao polepole, wasikizane. Hii mambo sio mambo mabaya, ni mambo tu ya kuongea Nini mambo inaweza isha na suluhisho.
Kati ya hizo familia 800, wewe ni mmoja wao. Wewe uko tayari kukaa chini, wewe uko tayari kuondoka?
Serikali kuendelea na kurun na kujenga economy ya taifa, lazima tuwe na pesa. Mimi niko kwa serikali. Nikipinga serikali na inataka ipate pesa ya kuniletea barabara, mimi kama kiongozi nitakuwa na mislead jamii yangu. Ndiposa nasema serikali ije tuone inaleta option ipi. Pengine tunaweza kuwa tunasema serikali inasema watu wahame, na si vile. Sisi hizo ni rumors. Kwa sababu mimi sijasikia mtu yote wa serikali akikuja kule Ikolomani akisema sasa nyinyi mhame. Tunataka tusikie serikali yenyewe ikituambia sasa nyinyi familia 800 tunataka nyinyi muondoke, na mkiondoka mnaondoka kwa muda upi, na mkiondoka mnapewa kitu kipi. That's why tunataka tusikize kutoka kwa serikali yenyewe direct.
Kusema kwamba mnaondoka na mnaondoka kwa muda upi, so mnataka labda pengine kama ni kuhamisha wakazi wahamishwe kwa kipindi fulani alafu baadaye watarejea.
Kama hiyo option ipo, kama serikali iko na hiyo option, tutafurahia. Kama ni kutoka kidogo wafanye kazi yao na turudi, pia itakuwa sawa. Tunataka tupate zile options zije, ndio tuone serikali inasema namna gani na wananchi nao wanasema namna gani, so that tukutane pale katikati. Serikali ikibenefit, pia mwananchi wa kawaida abenefit. Pia wale vijana ambao wanafanya kazi kwa gold mine wasiwachwe. Ile kampuni ikianza kazi iweze kuchukua vijana wafanye hiyo kazi, kwa sababu tukiwaachilia warudi kwa village, tutakuwa sasa tunaachilia gangs ambazo zitaanza kuterrorize wakazi. Sasa hiyo kampuni ikianza, pia tunataka tukaa na serikali ikubaliane, iwachukue hao vijana wakuwe part of ya wale wa kusaidiana ya manpower.
Manpower ya pale. Wengi wanasema mimi miaka yangu yote nimekuwa nikitegemea uchimbaji dhahabu. Baadhi hata pengine hawakwenda shule, walizaliwa wakijua kwamba kuna pesa hapa na hiyo ndio kazi wamekuwa wakifanya. Iwapo kama watatolewa hapo waende sehemu nyingine ambayo hakuna uchimbaji dhahabu, wataanza kufanya kazi gani? Wataanza kulipwa pesa ngapi? Mikakati ambayo serikali inastahili kuweka kama wewe Amos, ni ipi haswa kuhakikisha kwamba wakazi hawahofia kwamba watapoteza mashamba yao na pengine wakose fidia?
Ndio kwa sababu tuko na umuhimu wa mazungumzo wakazi.
Mazungumzo ambayo wamekataa. Unakumbuka kulikuwa na ile public participation ya kwanza yenye ilikuwa ifanyike pale Bushangala TTI, ilikuwa cancelled. Hii ya pili wakazi wamekataa mpaka wakakuja wakapasua mahema, viti, ndio kukakuwa na hiyo maandamano ambayo ilisababisha hivyo vifo. Wamekataa, watake hayo mazungumzo. Sasa watafanyaje hayo mazungumzo?
Preparation ya wananchi haikufanyika. Wale walikuwa na information hawakufikisha kwa ground. The leaders ambao walijua inafaa miaka miwili ijayo kuwe na hii na hii na hii, hawakufikishia wananchi. Ndio tunataka sasa hii, hakuna mambo ya kusema serikali inaongea na leaders ndio iongee na wananchi. Serikali yenyewe ikuje iseme hawa watu 800 households, ilete hao majina, wakae nao wasikilizane. Kama hao watatolewa Ikolomani, tuseme wapelekwe in another county, kuwe na county government na hiyo county government wasikizane how they can absorb those families kwa county government, wafanye kazi ndio wapate chakula ya kulisha hao watu wao, kwa sababu ukitoa mtu hapo peleke kama Kilifi, hana huko, hana mtu, atapata aje chakula, atalisha aje familia yake? Hayo ndio mazungumzo tunataka tukue nayo wazi wazi.
Wewe ni mmoja ambapo inatakana wewe unahama. Kwa sasa hivi iwapo kama utapeana ekari ama nusu ekari eneo hilo saizi, how much ina cost, na pengine kama ni kuachilia hilo shamba kwa serikali, unataka kuachilia kwa pesa ngapi?
Inalingana, shamba lako likiwa na gold, bei ni tofauti na zile mashamba hazina gold.
Like normal rates.
Kwa hiyo siwezi nikiongea nitakuwa na speculate.
Normal rates ni ngapi? Normal rates, najua.
Nikispeculate kuna wale sasa watasema bei yangu iko juu ama bei iko chini ama huyu hajui ununuzi wa mashamba ya gold.
Okay, rates between what and what?
Hiyo sitajibu.
Ni kitu kipi kinastahili kufanya, mikakati ipi inastahili kuwekwa kuhakikisha wakazi hawadhulumiwi? Umesema kwamba huwezi tutajia pesa, lakini sasa unajua kwamba when it comes to compulsory land acquisition, kwa sababu hii si willing buyer willing seller, hii ni kwamba serikali imetaka na ndio hivyo. Mara nyingi tunaambiwa kwamba compulsory acquisition wanapeanaga 3 times the land, the rate of that particular area. Ni kitu kipi kinastahili kufanyika ili wakazi wasidhulumiwe katika hii hali nzima?
Kwa sababu serikali imesema hiyo dhahabu ni ina thamani ya bilioni 683, yapaswa wakati wa mazungumzo serikali itueleze ni percent ipi ambayo community inapata, ndio watu wasiweze kudhulumiwa. Wakipeana 3% ama 10%, community tuambie tunataka hii, ndio tufike pahali ambapo at least mtu akipata percent fulani asionekane kama amedhulumiwa, kwa sababu bilioni 600 ni pesa mingi sana.
But sasa hiyo pesa, I think hiyo si ya fidia. Like if you're talking about 683 billion, so walisema kwamba 70% itakuwa kwa national government, 20% itakuwa county, and then 10% kwa locals.
Itakuwa kwa county, then 10% to yes.
But sasa pia locals si watapewa hivi kwa mkono.
Yeah.
I think there is it a trust fund or something that will be overseeing that? So I'm specifically talking about now the compensation that they're supposed to be compensated for them to leave their land. Yeah.
Yeah, it will depend. It will depend with it will depend.
So they'll have to involve maybe the lawyers just to be able to.
That's why we say in our communities of people wale wasomi. Wale wasomi kutoka Bamusali, where the gold is, Washangala, wale wasomi sasa ndio inafaa kuja pamoja wasaidie community. Kwa sababu ukiacha tu mshosho ama mama ambaye hajaenda shule, umwachie such a negotiation, itakuwa ngumu, ataenda hasara. Sasa wale wasomi kwa hizi communities zetu inafaa sasa wajitokeze, hao na lawyers wao wahakikishe kwamba hao ambao wanatoka wasidhulumiwe.
Amos, wewe ni kiongozi eneo hilo na pia tumeweza kuona, tumeshuhudia maandamano eneo hilo. Na I don't know from where you sit, unafikiria ni kitu kipi kilisababisha haya maandamano? Na iwapo hiyo mikakati unayosema itafuatwa, unafikiria hakutakuwepo na maandamano mengine?
The mindset kwamba hawa leo wanakuja kutulazimisha kuhama, hiyo ndio ilifanya maandamano ikachipuka. Lakini tukifuata tu mwongozo vizuri, sidhani kama tutakuwa na maandamano tena. Mimi niko na hakika, nimetoka kule na nimeongea na vijana. Sidhani kama kutakuwa na maandamano kama tutafata maagizo vizuri, turudi kwa ground, serikali iongee na wao bila kuwa na kuleta vurugu eti inashika watu nini. Hapana, irudi tu polepole na iweze kuongea na wananchi, watakubali.
Ni kitu ambacho nafikiri kitachukua muda mrefu. Iwapo kama kweli serikali itachukua hayo mashamba ambayo wanasema, wakazi bado nao wanashikilia, maafisa wa polisi bado watashughulika pia pale. Ujumbe wako ni upi kwa maafisa wa polisi?
Tendo ambalo lilitokea juzi, tukapata kuna watu ambao wamepigwa risasi, kuna wale walishikwa na kuna pia askari ambaye aliumia. Ni kusema kwamba askari pia wakifika mahali na wameona wananchi wako na hasira vilivyo, inafaa wa apply sasa professionalism, sio kutumia live bullets ku aim watu na kuua. Nafaa wajaribu waone vile wataweza kuwadhibiti wananchi bila kuwadhuru, na pia wananchi wakija wasije kama wako armed, kwa sababu askari pia akiona umekuja na panga itabidi pia aone venye atajikinga. Sasa mimi nataka kuhimiza tu wananchi, tukija kwa forums kama hizo, tujaribu pia sisi tujizuie, ndio pia sisi viongozi tusiwe na kazi ngumu ya kuweza kuhandle mambo kama haya. Tumekuwa na wakati mgumu sana ya kuwashughulikia wale vijana ambao walishikwa. Tumejaribu sana, lakini nashukuru wale viongozi ambao wamejitokeza wakahakikisha kwamba wale vijana wameachiliwa. Waliongozwa na waziri wa Paranya, tukawa na mbunge wetu, mama county na wengine. Wamejaribu sana, wamepata hawa vijana wametoka. Na hiyo mimi nataka kushukuru serikali, kwa sababu ukipata mtu amepiga askari, lakini baadaye askari wenyewe wanakuja wanasema basi tumewachilia vijana wenyu, Lakini wakienda nyumbani waambie wa preach peace. Hiyo ni jambo mzuri pia kutoka kwa upande wa serikali, na hiyo pia itatusaidia kujengana kama jamii.
Najua kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo hawa vijana ambao ni wanaitwa artisanal miners wamekuwa wakipitia. Hawana vifaa vinavyohitajika, hawana nini, na mara nyingi ukipata kwamba wamefunikwa na mchanga kama hiyo, nasema kwamba umekuwa matanga jana. Jana pia tunaambiwa kwamba watatu wamefunikwa na mchanga, wamefariki.
Ya kule Shinyalu.
Yote inatokana na kwamba hawana vile vifaa hitajika, na wamekuwa wakiomba serikali sana iweze kuwapatia hivyo vifaa na ili kuweza kuzuia haya maafa. Kitu kimoja ambacho kimeweza kujitokeza katika hayo maandamano, wanasema ya kwamba kwa nini serikali isitupatie sisi hata kama ni mkopo, ama serikali inunue yale mashine ambayo yanakuja kufanya uchimbaji hapa kwa kiwango kile wana serikali inasema, ili kuweza kupata hiyo dhahabu ya shilingi bilioni 683. Mbona walete kampuni nyingine ya kutoka huko nje ama ughaibuni kuweza kuja kufanya hiyo kazi? Kwa nini serikali isishirikiane na wakazi kuweza kutoa hiyo dhahabu?
Hiyo ni swali mzuri, na unajua wale ambao wako ground, wale artisanal miners hawatumii zile vifaa za kisasa na zile mashine ambazo zaja, ikiwa wakazi watataka wasaidiane pale, wawe ni charge ya zile mashine, itabidi pia waende training, kwa sababu si jambo utaleta tu na kesho mtu anaanza kulitumia paka.
But gold mining has been here for the longest time.
But they have been using zile mashine za kitambo kidogo.
Mbona serikali haija empower hawa vijana?
Maybe kuanzia sasa ndio serikali inafunguka macho, inaona imezembea. Ingekuwa imeempower such a people, hatungefikia hapa tena kuanza kusumbuana. Ingekuwa imefanya miaka 10, 20 iliyopita kuleta zile vifaa, hatungefikia mahali ambapo tunaenda kuleta watu kutoka nje kuja kutusaidia kutafuta dhahabu. So in future nataka ku urge government, kukitokea na jambo kama hilo, ianze sasa hivi kutrain vijana kutumia mashine kama zile, ndio dhahabu ikipatikana kwingine tena tusiambiwe kuna kampuni inatoka nje kuja kuchimba. Hawa vijana ambao wanaenda kutumika Ikolomani wafunzwe kutumia zile mashine, ndio kukitokea dhahabu kwingine tutumie vijana wetu kwenda kule kusaidia serikali kupata dhahabu.
Tunazungumzia karibu 20,000 artisanal miners. Are you sure that now kuna hizo sophisticated equipment yenye inakuja kufanya kazi hapo kutoa hiyo gold? Of course, they will not be able to absorb the 20,000 artisanal miners. So then that means most of them, they will have no jobs. When in such a situation where the government is key on ensuring employment to young people, we are going to render a number of them jobless. Na hawatakuwa na sehemu ambayo watakuwa wanapata chakula cha kila siku ama riziki ya kila siku. So what plans do you think really needs to be put in place for the 20,000 artisanal miners who entirely depend on this gold mining in Ikolomani?
Ya, hilo ni jambo ambalo serikali inafaa iketi chini iangalie jinsi inaweza kusaidia, kwa sababu ikiwachilia tu hao bure, it can turn into something else.
Yeah.
Watu 20,000 sio watu wachache, hata hiyo ni zaidi ya ward moja. Sasa ikiketi chini ione jinsi inaweza kuja up na either programs ama vile inaweza kuwasaidia kujikimu na kuwasaidia wale ambao walikuwa na depend kwao, itakuwa jambo mzuri sana.
So one of the things also yenye nilisikia wakisema, hii gold ni kama itakuja tu kuchukuliwa na wakazi hawataweza kunufaika. Najua kwamba kuna ile plan ambayo serikali ilishaweka. Rais William Ruto wakati alizuru huko alisema vile vile, the government spokesperson Mwaura alikuwa huko, Isaac Mwaura alikuwa huko wakati alizuru hiyo kampuni ya Lidambita. Alizungumzia pia ya kwamba wakazi watanufaika. Lakini wakazi wanasema kwamba katika hizi pesa ambazo zinasemekana dhahabu ya bilioni 683, wanasema huenda watakosa kunufaika kabisa. Na wakati wanasema kwamba mnastahili kuhama, iwapo najua kwamba hawatapelekwa mahali kama hiki ndio kijiji chenu, utakuta kwamba wengine wanapelekwa sehemu fulani, wengine wanapelekwa sehemu fulani ambapo shamba limepatikana.
Ina maana kuwa kwao huko watakuwa wameanza kwanza maisha mengine.
Mapya.
Yeah? Hizi pesa ambazo wanasema kwamba 10% ambayo ni ya locals, wao watanufaika kivipi wakati watakuwa wamehamishwa wameenda sehemu nyingine?
Haya ndio mambo ambayo tunataka serikali clarify. Kwa sababu pia mimi nimekuwa nikifuatilia nijue hiyo 10% nani anaenda kufaidika. Kwa sababu ukisema 10% ya community, sidhani kama barabara itakuwa inajengwa hiyo wakati hapo. Sasa hiyo ndio mambo ambayo tunataka serikali ikae na hao i-clarify the 10% inaenda wapi? Which community? Na watu wametoroka, wametoka wameenda kukaa kwingine. Those are some of the conversation that we need to have with the government, iambie wananchi. Ama wale viongozi ambao walikutana na hao pengine waliambiwa na hawajatuambia. Tukirudi kule watatueleza kama hiyo 10% waliambiwa community inapewa, ni community ipi inapewa na watu watakuwa washatolewa. Unaweza pata viongozi wanajua, lakini they don't disclose to us.
Katika hiyo report ambayo imetolewa, wanasema ya kwamba institutions kama 10 zitabomolewa. Serikali inataka mashamba kama wanataka mashamba 337. Wakati wa uchimbaji ambao wanasema kwamba they are going to do your deep mining chini kabisa, ina maana kwa hata wale wakazi ambao watabakia pia kutakuwa na matatizo wataweza kupitia kutokana na hii mining. Na ndio sababu spika wa bunge la kaunti James Namatsi amesema amepata petition kutoka kwa wakazi wa Isulu, Bushangala na Ikolomani maeneo hayo. Wanasema licha ya serikali kusema kwamba wao wanahamisha tu wale watu katika hayo mashamba 337, ekari 337, kunao wale ambao watabakia pale. Iwapo kama watafanya deep mining, then inamaanisha kwamba labda pengine kuna uwezekano mito itakauka, kuna uwezekano ya kwamba labda kutakuwa na mudslides or something, ama kuna mashamba yao yanaweza cave in kwa sababu ya ule uchimbaji. Ni mikakati ipi ambayo imeweza kuwekwa kama viongozi, na nakuuliza hivi kama viongozi kwa sababu wewe ni mwakilishi wadi eneo hilo, mmehusishwa, mmekaa, mmezungumza athari ambazo zinaweza tokana na hii uchimbaji madini ambayo serikali inapania kufanya maeneo hayo ya Isulu na Bushangala?
Kama hivyo ndio vile serikali itachimba, kwa sababu mimi sijaweza kuelezwa, itaenda kuathiri sana wakazi ambao watabaki pale, kilimo, pia kiafya. Maybe the 10% maybe inarudia, we don't know. That's why tunasema wacha sisi turudi kwa serikali itueleze wako na mpango gani na wale watu ambao wanabaki na mashamba yao ambayo yatakuwa na imekuwa imeingiliwa na haitaweza kutumika kwa kupanda chakula, watafaidika kivipi? That is some of the conversation that we need to have with the government so that tuangalie kama inasaidia ama inaharibu.
Kama kuna jamii hapa nchini ambayo wanashikilia sana mila na tamaduni ni jamii ya Waluhya.
Haleluya.
Kikubwa sana ambacho nilikuwa na fursa mwenyewe ya kwenda kuzungumza na wakazi huko, na kikubwa ambacho wanashikilia kwamba ni mashamba za mababu zetu, mashamba ambayo tumeweza kuzika babu yangu, nyanya yangu, nani wangu, watu wote wa ukoo tulizika katika huu udongo. Inakuwaje mnatuambia tuhame? Wewe ni mkazi kutoka eneo hilo na najua kwamba umekuwa huko katika mazishi, bado mazishi yanaendelea. Kitu kipi hasa ambacho serikali inastahili kufanya kuhusiana na hili swala nzima? Maana wao wanasema kwamba hawako tayari kuachilia mashamba ambayo kuna makaburi ya watu wao.
Pia mimi inaniadhiri kwa sababu pia mimi nimezika my grandparents juzi. Sasa nikiwaza hivyo pia mimi inaanza kunikumbusha mambo mengine mabaya sana, kwa sababu kuacha wa kizazi chako nyuma kwenda shamba ambalo ulijui sio jambo rahisi. Sijui hapo serikali itachukua approach ipi, kwa sababu sisi tunajua mila. Kuna wakati mwingine kuna watu walitaka kuhamishwa, Lakini hao watu wakasema hapana, sasa mwache sisi tuzikue wale tulizika, tuende nao kule tunaenda. Tuko na mila mingi sana kule nyumbani. Lakini sasa I don't know, wale viongozi wa jamii, wale wasomi, wale wazee, sijui wataweza kuapproach aje jambo hilo, kwamba kuna wale wataacha wale walizika na kuna wale bado wako mochari, inafaa pia wakuja wazikwe. Sasa kama wataendelea kuzika watu ama watapeana stop ya watu kuendelea kuzikwa kwa ile kijiji. Hiyo ndio maneno tunataka tu discuss na serikali. Sababu as we speak kuna watu wako kwa mochari, sio kwa sababu ya maandamano, lakini kwa walipata mambo yao wakafariki, inafaa warudi wazikwe kule nyumbani. Sasa sijui kama serikali pia itatuallow tuendelee kutoa watu kwa mochari tukienda kuzika mahali inafaa wachimbe dhahabu. Hayo ndio maneno ambayo bado hatuna clarity sana.
So you as a community, the affected households, you are in dilemma. You don't know what to do.
Yeah, we are. That's why we are pleading with the government to just calm down, talk to the people directly. We don't want intermediaries. Let them speak to the people directly, listen to them, have a conversation so that we can have an amicable solution to this issue. We know gold will benefit a lot, not just our community, but our country. Let us sit down with the people, the affected families, listen to them. Withdraw the police that we have on the ground, because it creates hostility and it does not give way for negotiation. You cannot negotiate when you have a police person behind you.
True.
So the government should first withdraw the police who are in the village and also stop them from arresting our people so that we can have fresh negotiation and conversation from a simple and clean slate. Because if we don't do that, we'll still be instilling fear in our people. And they feel like we are allowing the government to come and harass them and chase them away from the community. And as leaders, we are not doing anything. So I call upon the government to listen to us, tone down, listen to the people, so that we can continue working together. Gold itafaidi dunia hii yote.
So what harm has the police done in Ikolomani since?
There are allegations that the young people who were shot, they were shot by the police. The allegation that those who were harmed, injured, they were done by the police. And also the allegations that the youth injured the police. So it's not clear. Ndio tunasema tukuwe na conversation. Serikali iondoe askari kwa ground. Iondoe askari, askari waache kushika watu. Tuanze conversation tukiwa na usalama na peace, ndio tupate suluhu ya haya maneno. Serikali ikikuja na nguvu na wananchi wanatoka kule wanataka kudefend mashamba yao, tutaendelea kuona maafa katika vijiji. Wengi watabaki wajane, watoto watabaki mayatima, mali zetu zitapotea. So lazima wote tutulie, tuanze hii maneno on a clean slate so that we can move forward. But tukiendelea kuvurutana, the community might lose, kwa sababu community haina nguvu ya kupigana na serikali. So lazima tuanze tu afresh on a clean slate with the government, na wale viongozi ambao wamekuwa wakiinvolve hao wakae kando, waongee na serikali direct.
Wiki hizi pita ama wiki 2 kama kujapatikana vifo, what does gold mining mean kwako?
It's a valuable Gold can drive the economy ya Kenya hii bila kuhusisha kitu kingine yoyote. Ukiona nchi ambazo tuko na vita kuanzia kule Kongo kwa sababu ya dhahabu, hiyo inamaanisha ukishika dhahabu wewe ni tajiri. It means mahali maandamano imekuwa juzi, hiyo community ingekuwa matajiri kama hii maneno ingekuwa discovered mapema na steps zifuatwe, tungekuwa matajiri zaidi hiyo community na Kenya mzima. So gold ni kitu muhimu. Gold mining has led to, we have lost a number of people because of mining. Ile ignorance kwamba umeamka asubuhi, umechukua jembe lako, umesema leo mimi nataka kuchimba gold. Unaingia unaanza unachimba, inaenda kufunika kwa sababu huna ile ujuzi wa kuchimba. Tumepoteza watu wengi sana kwa sababu ya dhahabu. Pia hii dhahabu imevunja ndoa za watu. Kuna wale wanapata pesa, wanawacha familia zao, wanaenda wanatafuta bibi mwingine pale town, wanakaa na yeye, wanawacha watoto na bibi nyumbani wakiumia. Pia mabibi wameacha mabwana zao kwa sababu ya gold. So gold iko na manufaa na pia iko na madhara, lakini manufaa ndio mengi. Haya madhara tukiongelelea yanaweza pungua jinsi tu imesaidia kupunguza uhalifu na mambo ya magonjwa.
Wewe mwenyewe personally, have you ever lost close family member kwa mambo ya mining?
I think I lost one. I lost one, and for yesterday, it happened in our home. The boy that we buried alianguka kwa shimo ambayo ilikuwa inachimbwa kwa boma yetu. So it affected me because as a young boy who was alikuwa amejituma kutafuta lishe, kutafutia familia. So I can say that is also my family member because amekufia kwa migodi ambayo iko kwa boma yetu. Yeah. The problem, hata kukiwa na hii civic education, wananchi hawakuji. That one I can say it for free. Huwaji. So if we can try to kukuja na njia tofauti ya kuhakikisha tukiwa na civic education ama tukiwa na public participation, we do it in a manner that 90% of the community will turn up. Just like we attend political rallies. When I say today I'm going to Shichinji Primary, I say it yesterday or I say it now. In the next 10 minutes, when I go to Shichinji, I'll find everybody, even that one who had gone to mine, I'll find them there.
Watakuwa wamejaa.
So the government should also come up with a way that will make the community or members, when they hear that we have a public process somewhere or we have civic education, people should come to listen so that they can also be informed of what's happening or what should happen. Tuko penye tuko kwa sababu ya hiyo. Maybe civic education ilifanyika na ni watu wawili ama watatu walienda. The rest, maybe they were not informed ama walipata ujumbe na hawakuenda kwa sababu ni gold ama ni public participation ambapo hakuna pesa. So tuone kama tutakuja na way ya kuleta watu kukiwa na jambo kama hilo wapate hiyo information so that tuzuie mambo kama haya in future.
Your MCA, nominated MCA, kuna wenzako wawili walikamatwa. Labda maybe unaweza tueleza mazingira ipi ambayo ilipelekea kukamatwa kwao, na hadi sasa labda pengine kama uko na information yote kuhusu.
I can authoritatively state that I know of one MCA who was arrested, and I have worked round the clock with other leaders to ensure that she has been released. She was released yesterday. She was arrested on Friday, booked here at the Kakamega Central Police Station.
With an OB number. We came there, we saw her, we visited her, and we enabled to release her yesterday, together with her husband and two children. Any other MCA was arrested, I have not visited them in any police station. So if there is any other MCA who has been arrested, that one I'm not aware. That one I can say without a blink of an eye.
Namesake yako Arcadius Liyayi anasemekana alikamatwa. Why are you saying that you're not aware of his arrest?
I was with Arcadius the same day. In fact, he called me and told me that he was arrested, taken to Bungoma, came here to Kamadep to have some lunch. The same day I found him at the police station here at the parking, together with my colleague MCS. So if he was arrested, I don't know under which circumstances, because those who were arrested were booked here, because these are provincial headquarters of Western. All of them, the MCA, the people, even the ones who attacked the police officer, they are here. So I don't know if he had other crime, committed any other crime that did not involve gold mining. I cannot confirm. We have worked round the clock, night and day, to ensure our people have been released. And those that we released, I never saw the Arcadius. I never saw him in a police custody, police cell.
Arcadius Liyayi.
I never.
So when he called you, he told you he was arrested.
When I got the information at 3 a.m. that he has been arrested, I called On Friday.
That was on Thursday? On Friday.
I called his number at 7, and the wife picked and told me that Arcadius was arrested and the phone is in the house. So I told her, let me rush to the police and check with the police to see what's happening. So by the time, because that day it was so hostile in Ikolomani, by the time I was reaching at the police on my way, I saw Arcadius calling me, and he told me he was arrested, taken to Bungoma. Then the police told him while they were coming back to Kakamega, they left him somewhere to eat, Kamadep, to eat. Then they have told him now he has to record a statement and give 50,000. I met him at the police. In fact, I just came to help rescue him, release him from the cells. But he was not arrested. He was walking in the parking of the police here. And since then, I've not heard of him. Whether he was arrested again, so I don't know. That one I cannot confirm.
So you got drama.
I cannot confirm. I cannot deny or confirm.
So you didn't have any OB number or anything?
I didn't see any OB. I didn't see anything. You know, we are leaders. So when you hear your colleague has been arrested, you rush.
True.
Yeah, that's why I rushed. We have rescued some of them, and we are happy the government has helped us to release all the MCAs and the people who were arrested. And I thank the leaders who came in. Thank all the leaders, led by our own CS, Super CS Oparanya. He has really played a very big role to ensure that our people have been released. And we thank him for that.
So how many have been released? Like all of them have been released?
Initially, we started by releasing the husband to Anne because he was sickly. That Friday night, we released the sons to Mheshimiwa Anne because they were underage, two of them. The following day, we went back there. We released 12 of them. The same yesterday, that's when CS Oparanya came and the remaining were released. So in total, they released 27 by yesterday. But those who were suspects, the main suspects who were involved in attacking the police and maybe Interfering and attacking those who were doing public participation in the school. I hear those are the ones who are there. I'm yet to go and confirm. I want to go and confirm the number of those who are still in custody so that we can also see how we can work with the government so that they can be released. And we see how we can also assist the police officer who was attacked. Once she regains normalcy, we can see how we can negotiate, because it's something which happened out of anger. I cannot say that it was an intention to attack someone. It happened out of anger. We see how we want to release everyone and wish those who are still in hospital to get well soon. And those who lost their beloved ones, we say we'll be there with them. If there is any politician who gave out money, that I cannot confirm. I cannot confirm whether there is anyone who gave out money to facilitate goons, because I have grown in that village. I know Isulu, we don't have goons. In Shichinji Shali, we don't have goons. So those with rungus and pangas, I don't know whether they were our people or they were ferries from somewhere, because those who were released here, some of them were arrested while walking on the road. Some of them were just arrested because when people were demonstrating, they were around there. Yeah, it's not that they were arrested with the panga, nini, no. So if they are goons, if you have a gang there, that one we can assist the police to ensure that we wipe them out, so that when we start negotiating with the government, we do it with the community, not armed gang. We want to do negotiation with the community itself. Those mothers who brought us to this earth. Yes.
Initially, when you're talking about there is need for fresh discussions to take place, especially now with the affected people and the local leaders and also probably the government.
Yes. Yeah.
I kept on thinking, like, now, who are these other leaders that have been attending these meetings that you feel like probably they have missed or, they have not been involving the community per se? Are you by any chance pointing fingers to some of the political leaders in the region who have been having side meetings with the investor?
Yeah. I don't have to point fingers. You see, there are people giving us statements from big hotels about what's going in Ikolomani, and they are our sons. Why can't they come on the ground and give that statement from the ground? They are doing it in hotels in Nairobi. Meaning, wananchi wamegundua kwamba hao wamekuwa kiwahadaa. Wale wamekuwa wakihadaa wananchi, sasa hivi wanafanyia statements kwa hoteli kubwa kubwa kule Nairobi. But sisi ambao tuko tunajua kile kinafanyika. Mimi natembea Ikolomani, hakuna mwananchi ananifukuza kwa sababu mimi si kuhusishwa kwa chochote. It's on record. The area MP mwenyewe alisema it's on record, Mulembe FM, you can retrieve that nini. Alisema mkutano ulifanyika na akaita elected MCAs kwanza. And you know we have 4 elected MCAs in Ikolomani. Na mahali tuko na gold ni Idakho North na Idakho Central. So meaning the 2 MCAs are aware. The committee that was formed, mambo ya Shanta, I know community admins, they have been attending meetings. Hawajakuwa wakiambia wananchi ile kitu inaendelea. Sasa wakati maneno inaanza kuchacha, unajua wakati wanakutana na hawa, hawakuwahi jua huko mbele wananchi watakuja jua. Sasa hivi wananchi wamejua hao ndio wamekuwa wakikaa na hawa watu kisiri. Sasa hii hawezi patikana wanaongea hiyo maneno. And that's so bad. Because if they wangeongelesha wananchi mapema, wakienda mikutano wanarudi wana brief wananchi, wanawaambia miezi 6 inayokuja ama mwaka mmoja inayokuja hii itafanyika. Mwananchi angeishi akijipanga. Lakini hao wanaenda mikutano, wanakaa, wanamaliza, wanaenda. Sasa hii inafanyika hii. Kwanza nashukuru sana hii mambo imetendeka. It has exposed our leaders. Wale wamekuwa wakidanganya danganya hapa, maandamano hapa pale, It has exposed them. We are heading to the polls in 2027. Wananchi sasa waangalie wale waongozi waongo na wale waongozi wako na wananchi. Kio kiongozi huwezi kuwa unaenda kudanganya wananchi maandamano, usiku unaenda kana Shanta Gold. Kiongozi unakuwa na msimamo. Mimi sijawahi kaa na Shanta kuongea mambo ya dhahabu. Na ningekuwa nimeketi na wananchi ningekuwa nishawaambia mimi nimekaa na hawa na wanasema namna hivi. Ndio kwa sababu tunataka mazungumzo yaanze upya bila hawa viongozi wa kora. Wananchi wenyewe wale wa households 800 na serikali wakae waongee wasuluhishe hii maneno bila kuhusisha waongozi wa kora.
So hawa viongozi wa kora unamaanisha all elected leaders in that area?
Not all, not all.
MCAs, MP, Senator, Governor.
I've told you, In Ikolomani tuko na wards mbili ambazo sana sana ni mambo ya gold. Sio tu kila elected ni amehusika kwa hii. Kuna zile regions ambazo tuko na hii mambo sana. So hao ndio wanaitwa moja moja, wanaitwa moja moja, wanaenda wanakaa mikutano ile wanaongea, sisi hatujui. Sasa kumbe ilikuwa naongea huko nyuma ndio hii inatokea. Mimi naongea from the bottom up. Mimi ni MCA, naanzia hapa chini. Sasa nafika tu kwa MCA hapa. Sasa wale wengine huko juu sijui kama ni ukweli pia hao walihusishwa. Ndio kwa sababu wanapiga ma press conference kule Nairobi kwa mahoteli.
But sasa actually mwenye amepeana press conference Nairobi najua ni Senator Boni Khalwale.
Nani?
Boni Khalwale alikuwa hapo Bushangala huo wakati kulikuwa na ule mkutano wa kwanza ulikuwa umekuwa cancel the public participation. Alikuwa hapo na akaambia wakazi tutasimama na nyinyi. I don't understand why you're pointing fingers on him. Like, do you feel like yeye ni mmoja wale ambao walikuwa akikaa na Shanta?
I was in Mombasa kikazi, nikaona kwa mtandao ya Boni Khalwale official Facebook page kwamba yuko kwa mkutano na Shanta Gold. Ikiwa kuna mambo ambayo aliongea na Shanta ambaye haikumfurahisha, angerudi kwa wananchi awaambie, mimi nimeenda mkutano ya Shanta na haya ndio nimeambiwa na mimi sikubaliani nayo. Sasa itakuwaje nafika tu hivi hivi anakuja anafanya maandamano na wananchi baadaye wanagundua wenyewe ndio wameenda kwa wall yake, wametoa hiyo. Akijaribu kuongea wanamwekea pale, wanamwambia pia wewe uliketi hapa. Ndio kwa sababu unaona sio rahisi saa hizi wale viongozi wamekuwa kikaa mikutano ya kisiri kwenda kule ground, na hiyo ndio kuangusha serikali. Kama wewe unasaidia serikali na wewe ni kiongozi, inafaa waambie watu wako ukweli.
So ground imekuwa hostile kwao.
Ground imekuwa hostile to some of them. To some of them, ground imekuwa hostile. I can say I'm the only MCA mwenye naweza tembea Ikolomani hiyo usiku mchana na nitembee peke yangu bila security.
MP Khalwale wakionekana kwa wanatolewa nduki.
That's what the people are saying. I don't know. That's what the people are saying. That's what the people are saying.
Okay.
Yes. Because we don't have to pretend. Yeye kama alikaa nao aenda ambie wananchi alikaa nao. Kama kaa nao aenda akataze hakukaa nao. Hey, we want to give the government now time to see to the people. Hii mambo ingine ya kando kando itolewe. Kama kulikuwa na agreements ziliandikwa usiku kama wananchi wamelala, hizo agreements zitolewe, tuwe na upya agreements na people ambao wako na madini Boma. Hiyo ndio tutakuwa nasaidia hawa.
Kitu kikubwa ambacho watu wamekuwa wakisema ni haya makaburi, watu wetu wenye tumezika. Unafikiria ni kitu gani kitafanyika? Watafanya mila zao, wabebe mifupa waende nazo, ama ni kitu gani kitafanyika?
Kuna wazee.
Watawapatia mwelekeo.
Kuna wazee ambao watapeana mwelekeo hiyo, kwa sababu mimi bado na grow. Siwezi ingilia hiyo sana.
Huwezi ingilia maneno
Siwezi ongelea mifupa ya mtu ambaye alikufa miaka 100 iliyopita.
kabisa.
Mimi nataka kupongeza serikali kwa kugundua kwamba kaka Ikolomani tuko na madini ambayo si tu itasaidia wakazi wa Ikolomani, Lakini itasaidia Kenya mzima. Nashukuru serikali kwa juhudi za kuhakikisha imeanza kuwaondoa askari kule kwa ground, kupave way for fresh negotiations. Nashukuru serikali kwa kuhakikisha imeweza kuwaondoa, kurelease wale vijana ambao walikuwa wamekamatwa. Hiyo ni sign kwamba serikali iko tayari kuweza kuongea na wananchi. Nachukua fursa hii kwa niaba ya vijana ambao walileta vurugu pale Ikolomani kwa kutojua. Mimi nataka niombe serikali msamaha, iweze kuwasamehe. Naomba serikali pia kupitia kwa hii mradi tumeweza kujua wale viongozi ambao wanaambia serikali ukweli na wale viongozi ambao wanadanganya serikali. Serikali yenyewe ikuje ground bila kuhusisha hawa viongozi, iongee na wakaazi ili tupate suluhu. Lakini tukiendelea kuwahusisha hawa viongozi, ndio wanafanya wananchi wanakuwa hostile, askari wanaingililia ndani, inaleta vurugu. Najua tukifanya vile, vijiji vyetu vitainuka, watoto wetu watasoma na Kenya itasonga mbele.
Asante sana Mheshimiwa Amos Liyayi kuzungumza nasi, kupata wakati haswa kuja kufanya kikao na sisi, na natumai ya kwamba wakati mwingine tena tutaweza kukaribisha na tuweze kuzungumza zaidi. Asante sana. Huyo amekuwa ni Amos Liyayi, mwakilishi wadi mteule kutoka eneo bunge la Ikolomani, akizungumza nasi kuhusiana na masuala ya uchimbaji madini ambayo yanaendelea kwa sasa.
Ikolomani.
Kama tulivyosema ni kwamba serikali imeweza kubaini kwamba kuna dhahabu ya thamani ya shilingi bilioni 683 eneo hilo la Isulu na Bushangala, na hivyo basi wakazi wanastahili kuondoka ili serikali iweze kuhakikisha kwamba uchimbaji madini unaendelea eneo hilo. Kama alivyosema, yeye yuko tayari kuondoka na wakazi wako tayari kuondoka, lakini cha msingi ni kwamba serikali iweze kuhakikisha kwamba mchakato mzima ambao unatumiwa kuondoa eneo hilo basi ni mchakato ambao kila mmoja anahusishwa, ikiwemo ni wale ambao ni waathiriwa wakazi eneo hilo. Kutoka hapa kwangu sina la ziada. Naitwa Violet Auma.